Je, ni sahihi au sio sahihi kwa mwanaume anapokuwa anamvalisha binti pete ya uchumba akapiga goti?
Sasa basi, nikiangalia swala hili nalitazama kwanza kwa jicho la utamaduni, kwa jicho la culture. Kwa jicho la culture kwamba tunapozungumzia utamaduni tunazungumzia mila, tunazungumzia asili, tunazungumzia desturi. Na kwa maana ya kwamba katika utamaduni au katika culture kuna kitu tunaita culture shock. Culture shock au mshtuko wa kiutamaduni huo. Kwa maana gani? Kwa maana ya kwamba watu huwa wana taratibu walizozizoea kwenye mila au kwenye tamaduni. Kwa hiyo ikitokea kitu ambacho hajakizoea kwenye ule utamaduni, anapata mshtuko. Anapata shock. Hiki kitu tena vipi? Umeona? Na hiyo unaweza ukaiona kwenye mazingira yetu tu ya Kitanzania. Nikupe mifano michache. Tumezoea katika tamaduni zetu kuona ya kwamba mwanamke ndio ataosha vyombo, ndio ataogesha watoto, atasafisha nyumba, atafua nguo, ndio tumezoea kuona hivyo. Lakini sasa hivi dada zetu na mama zetu wamekuwa wakipata shock kwa sababu wanakuja nyumbani, ananiona mimi nafua nguo za mtoto. Ananiona mimi labda nafagia au naosha vyombo. Anasema kaka yetu vipi? Kaka yetu vipi, imekuwaje? Kwa sababu si mambo aliyoyazoea, sio mambo yaliyozoeleka kwenye utamaduni wao. Tumezoea kwenye utamaduni huu mwanamke ndo anafanya vitu. Haya mambo ni vipi? Kwa hiyo anapata shock. Na ataanza, yani mtu anapopata shock lazima apinge kile anachokiona. Atakipinga kwa nguvu zote bila kujali kwamba hicho anachokipinga ni sahihi au sio sahihi. Ile shock ndio inamfanya akipinge. Lakini tumeona pia hatujazoea katika culture zetu mwanamke awe na cheo kikubwa, ni mtawala na nini, na juzi kati hapa Mungu ametubariki tumekuwa na rais mwanamke. Watu walipata shock kwamba itakuwaje, inawezekana vipi, anaweza huyu, itakuwa vipi? Ile shock wengine mpaka walifika mahali wanamkataa. Wengine nataka kuamini kwamba hata alikuwa apige saluti ana mara mbili mbili, lakini analazimika tu apige saluti maana ishakuwa. Lakini ile shock imekwenda ikiisha, mpaka sasa naamini watu wanaona ni kitu cha kawaida. Hata akija president mwingine mwanamke, sidhani kama kutakuwa na hiyo shock tena, kwa sababu ndio kama culture imezidi kufanya nini, kujitengeneza. Kwa sababu sifa mojawapo ya tamaduni, wanasema culture is not static but it is dynamic, kwamba tamaduni sio kitu tu kilichosimama hivi, ni kitu kinachokuwa, kinachopanuka, kinachoongezeka, kinachoongezeka. Lakini pia tumezoea kuona kwamba mwanaume ndio kama mtu ambaye anatakiwa ajenge nyumba, yeye ndo anatakiwa asomeshe watoto, yeye ndio culture hiyo tu. Sasa hivi tunapoona kwamba tukiona mwanamke ndio yeye anajenga nyumba, ndio yeye anasomesha watoto, sasa huyu mwanaume vipi? Mbona kila kitu mwanamke? Mbona culture inafanya nini? Inakuwa tunapata shock, lakini mwisho wa siku tunazoea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa kinachoendelea sasa kwa watoto wa kiume kupiga au kupiga piga magoti kupiga au kupiga piga magoti mbele ya watoto wa kike ni matokeo ya culture kukua au kuongezeka au kupanuka. Kwa hiyo hatujazoea kuona mtoto wa kiume katika namna yoyote ile kupiga goti mbele ya mtoto wa kike au mwanamke. Haijazoeleka hivyo. Haijazoeleka hivyo. Kwa hiyo kinachoendelea ni kupanuka au kuongezeka kwa utamaduni au culture, na ndio maana inatupa shock kwamba how comes wewe mtoto wa kiume kabisa, kabisa. Kwa hiyo kutokana na hiyo shock, wapo kila mtu anakuja na neno lake. Wengine wanapinga, wengine wanasema wewe unapoteza mamlaka yako kwa mwanamke. Kila mtu anakuja na kitu chake. Lakini swala muhimu, anasema je, ni sahihi au si sahihi? Sasa inategemea umesimama wapi na unaangalia kwa jicho gani. Ukiangalia kwa jicho la culture, kwa jicho la utamaduni, unaweza jawabu ukawa nalo mwenyewe ukasema si sahihi. Mimi mtoto wa kiume naanzia wapi kwanza kupiga goti kwa mtoto wa kike? Naanzia wapi? Haiwezekani kabisa. Tena kama ndio umelelewa kwenye baadhi ya makabila, samahani, labda kama Usukumani wapi huko, ndio kabisa haiwezekani. Lakini mimi nilitafuta kama case study kwenye Biblia ambayo labda itatupa kufafanua zaidi jambo hili. Nikawa naangalia kwenye Yohana sura ya 13. Namuangalia Bwana Yesu. Bwana Yesu ambaye yeye ukimwangalia kwenye Wafilipi sura ya 2 anatajwa kama mtu aliyekuwa yuna namna ya kimungu. Manake alikuwa Mungu. Na kule mbele mistari ya 11 na ngapi anasema kila goti lipigwe na kila ulimi, kwa sababu ya mamlaka yake na ukuu wake na uweza wake. Unamtazama namna hiyo. Tuko pamoja? Na Yesu tunamuona kwenye Yohana sura 13 anajifunga taulo, ana bend namna hii, anainama, anaanza kusafisha miguu ya wanafunzi wake. Kitu ambacho kwa tamaduni zao za wakati ule ilikuwa haiwezekani. Yaani wewe Bwana ukamsafishe miguu mtumwa, haiwezekani. Ndio maana Petro akapata shock. Akapata shock. Bwana, inawezekanaje? Wewe huwezi kunisafisha mimi miguu Bwana. Wewe mamlaka yako, ukuu wako, uweza wako, unawezaje kurelease hivyo vyote kwangu mimi ambaye ni mtumwa? Haiwezekani, haiwezekani. Alikataa. Yesu akamwambiaje? Nifanyalo mimi sasa wewe huwezi kulijua sasa, utalijua baadaye. Maana yake kuwa muelewa hata kama uelewi. Tuko pamoja? Kuwa muelewa hata kama uelewi. Sio kila kitu utaelewa sasa. Anasema utaelewa baadaye. Utaelewa baadaye. Kwa hiyo kumbuka Yesu na mamlaka yake na uweza wake na utukufu wake aliamua kushuka. Yani ule unyenyekevu ni sawa sawa tu kama na kupiga goti. Kwa mtu mwenye dhambi, unapigaje magoti? Unashukaje kwa mtu mwenye dhambi namna hiyo? Ungeweza kusema kwamba Yesu, yani hicho unachokifanya hawa mabwana watakudharau hawa. Wao watakuona wewe si na mamlaka hiyo. Yani unapoteza kabisa mamlaka yako. Lakini still Yesu alifanya vile na jambo lile limempatia heshima si kwetu tu mpaka kwa baba yake. Sasa anawauliza, je, mnaelewa na hayo ninayowafanyia? Anasema mnaniita mimi Bwana na Mwalimu. Manake sistahili kufanya mimi Bwana na Mwalimu, lakini nimewafanyia na ninyi nataka mfanye vivyo hivyo. Swala la unyenyekevu ni gumu sana. Anasema nimewapa kielelezo, mfanye hivyo. Sasa wengine wanasema kwamba kijana akifanya hivyo ni kama ana submit ile authority yake kwa mwanamke. Mimi sijui, lakini ninachoelewa ni kwamba kinachoondoa mamlaka ya mtu ni dhambi. Uko kwenye ndoa, hata kama hujapiga goti, lakini kama unaishi maisha ya dhambi, ile mamlaka yako kama baba, yani automatically inaondoka. Itabaki ile ya kufosi fosi tu. Wewe ni baba mzinzi, baba mwongo, baba usiotimiza majukumu yako, baba sijui mwenye tabia ovyo ovyo. Hata kama hujapiga goti siku ile, nataka nikuhakikishie mamlaka yako katika ulimwengu wa roho na mpaka kwenye ulimwengu wa mwili utakuwa unaipoteza. Sasa nikawa na tafakari, hiki kitendo cha kupiga goti kinaonyesha dhambi gani kwa Mungu? Yaani nimepiga goti kwa mtu ambaye mimi nampenda. Dhambi yake ni ipi? Kibiblia na kimungu. Nimefanya dhambi gani? Kwa sababu dhambi ndiyo inayoondoa mamlaka ya mtu. Sasa ili goti hili tukitazama kwa jicho la kimungu linamkosea Mungu vipi? Ninamtukana Mungu vipi kwa kupiga goti mbele ya mtoto wa kike? Najitafakarisha. Najitafakarisha. Kwa hiyo unaweza ukaona pia, unaweza ukaona ubaya Au uzuri au maana ya lile goti imebebwa na yule anayepiga ile goti.